Kuokolewa kwao. Hatutangazi vipande vya sabuni, hatutangazi vitambaa, hatutangazi sabuni, hatutangazi chumvi, tunamtangaza Yesu Kristo. Piga Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Shangilia jina lenye power. Haleluya. Hatusemi vipande, hatumwagi mafuta tuagize mje mkanyage. Tunasema mje mkanyage Yesu aliyewapa pumzi. Hatukanyagi mafuta, tunamkanyaga Yesu. Hatukanyagi vipande vya sabuni, hatutangazi wala mikate, hatutangazi upako wa mandazi, hatutangazi upako wa keki. Tunalo jina moja, Yesu Kristo. Tuna mfalme mmoja anaitwa Jehova Shama. Shangilia jina lenye power. Haya. Shangilia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Glory to God. Hatuna keki, tunalo jina la Yesu. Wafikiria tumetangaza tutakuwa na upako wa keki, tutakuwa na upako wa tikiti, tutakuwa na upako wa parachichi, tutakuwa na upako wa mandazi. Upako unasikia kwenye redio hapa leo kwa mchungaji Twevi tuna upako wa parachichi, tuna upako wa zabibu. Never, tuna upako wa zabibu. Tuna jina la Yesu Kristo lililojaa uweza, ilo ni jina la kipekee, ni jina ambalo ukilipokea wewe uhai, uhai. Namsema Yesu aliye hai, namsema Yesu aliye hai, namsema Yesu aliyefufuka. Shangilia mkutano kwa jina la Yesu. Liko jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kalenga, naomba nielewe. Nimeleta jina la Yesu, sijaleta bandia hapa, sijaleta magazeti hapa. Nimeleta jina la Yesu ambalo hata falme za giza za Kalenga lazima isalende. Haleluya, lazima isalende. Falme za giza, mkuu wa anga la Kalenga lazima apige saluti, maana anayetembea ni Jehova Shama, anayetembea ni mkuu wa wakuu. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Kuna mtu ashangili, ujue kwenye kwapo kuna ilizi. Say amen, sema amina. Hii ndio injili ya Bwana leo. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Ukisoma Biblia kitabu cha Mithali, Biblia 22 inasema hivi, heri kuchagua jina jema. Glory to God. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema. Tuliopo mahali hapa tumelichagua jina jema. Sema amina. Tumelichagua jina ambalo halina hasara. Yawezekana hapo ulipo jina uliolichagua ni jina linaloua. Jina letu sisi haliuaji wala uwezo ukafa. Ndio maana hata hapo unaponiona wako malaika wamenizunguka na hubiri habari za ufalme wa Mungu, na hubiri habari zinazookoa. Ili kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Umepotea, ni majina mangapi ulionayo hayakusaidia? Umechagua jina la waganga, hayakusaidia.
Yesu. Hatutembei na vitambaa, tunatembea na jina la Yesu. Ukimpata Yesu jioni, Yesu atakuweka huru. Chumvi haiwezi kukuweka huru, wala upako wa zabibu hauwezi kukuweka huru. Anayetuweka huru jina lake anaitwa Jehova, anaitwa Ebeneza, anaitwa Mungu mkuu. Sema amen. Kuna mtu ananielewa? Hii Injili unaweza, hili ndio jina, shangilia jina lenye paa. Haleluya, haleluya. Hili ndio jina. Kalenga kwa Yesu, Kalenga kwa Yesu, mizimu ya Kalenga kwa Yesu, wafalme wa Kalenga kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Wamalaya wa Kalenga lazima tumpate aliye jina la Yesu. Tunahubiri habari hizi, sio kwamba labda tumekosa kazi. Kazi tunazo, alafu unapotuona tumeokoka, tuna akili kichwani, alafu Yesu yuko moyoni mwanangu, alafu pesa ziko mfukoni mwanangu, ndugu tunazo mwanangu. Sema ameni. Sisi sio fukara, wala jina la Yesu sio fukara. Ukiokoka unakuwa tajiri, ni tajiri wa duniani, ni tajiri wa mbinguni. Haleluya! Yaani duniani unatajirika, mbinguni unatajirika. Walokole shangilia jina la Yesu. Ndio na cheki zipo hapa mwanangu, chapia Yesu makofi. Asante. Haleluya. Acha nihubiri, uniache. Ukinipinga utakuwa unanikosea. Acha hata ukipambana na mimi utapambana na huyu aliye juu, maana hapa nilipo sirogeki. Hata mjipange majeshi hamwezi kufika, maana niliye naye ni dude iliyo top ya madude. Haleluya! Nina Mungu original, sina Mungu aliyekufa, nina Mungu aliye original. Haleluya! Heri kuchagua jina jema. Tutaimba, tutaimba na kusifu. Tumechagua jina jema. Ukienda kwenye kitabu cha Daudi, Zaburi 31, Daudi, Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Ndio maana unapotuona hatujaibika, tumeelimika. Ukiwaona wamama wanaimba wameelimika, hawajaibishwa, hatujaibishwa kama wewe. Wewe kila kichaka unakifahamu na kimekuaibisha. Kila kichaka kinasema huyu ni wa kwangu, na hivyo unapotembea wanakuona. Lakini sisi nataka nikwambie, yuko aliyetuficha, hatujaibishwa. Tuna power, hatujaibishwa. Tuna jina la Yesu, hatujaibishwa. Tuna neema ya Bwana, hatujaibishwa. Tuna Jehova Shama, hatujaibishwa. I say, Wanakalenga niwaambie, Yesu yupo, anaokoa mpaka leo. Ndio na hasira, mja huwezi kukaa bila neema. Ukikaa bila neema, huo mji mbingu zimegoma. Nataka nikwambie, mtumishi wa Bwana juzi amegusia habari za uganga. Watu wengi wamekunywa supu, wamekunywa supu zao pasipo kujua. Hapo unapotujua, unapotuelewa hivi, hatupeleki mbuzi kwa waganga. Yuko Baba aliyetuokoa. Tunajivuna kila kutoka leo, tunajivuna, tunajigamba, maana tuliye naye yeye ndo super, yeye ndo Mwokozi. Anaitwa Ebeneza, anaitwa mfalme wa wafalme. Walokole shangilia jina lenye paa.
Sio mikako.
Haya sasa. Leo kazi
Wanakalenga wamekudanganya vya kutosha. Wamekwambia kwa mganga eti kuna faida. Kwa mganga hakuna faida. Mimi unaoniona ninakuhubiria hapa nilikuwa mganga. Leo usinione napendeza, ni saluni ya baba imeninogesa. Sema amina. Mimi nilikuwa kichaa miaka 12. Waganga wamekunywa supu za mbuzi zangu, lakini leo yuko Bwana namtangaza kwenye mji wa Kalenga. Yuko Jehova Shama, yuko mwamba wa miamba, yuko Ebeneza, yuko anayetisha. Ayayayayaya, anatisha. Nani tumseme kama sio Yesu? Nani tumseme? Nani tumseme?
Hakuna.
Sema amen. Ukiniona nakunywa maji mwanangu, nasafisha rejeta. Usio kasema natumia maji. Kwenye injili yangu situmiage maji. Nasafisha rejeta ili kujilia vizuri. Shangilia jina lenye power. Daudi anaongea habari, anasema jamani, nimemkimbilia Yesu. Lengo la kumkimbilia nisiaibike, niwe salama, nisiaibike. Wamama wengi wameaibishwa na vijana wadogo wanasema I love you. Asema mshangazi, nina shida na wewe. Asema mwanangu, nakuhitaji mshangazi. Ukikubali mwanangu shangazi, tutaenda naye, tutasepa mwanangu. Sisi nadhani kwambia tunasema hivi, Yesu ukiingia ndani mwetu mwanangu, tutakula raha duniani mwanangu. Alafu baada ya hapo uzima mbinguni mwanangu. Wewe bado unang'ang'ania mshangazi, unang'ang'ania mshangazi, bado unang'ang'ania mshangazi. Ndio maana mpaka ulipo hapo bado na maumivu. Unatembea unajibalance, kumbe umeoza, kumbe umeharibika. Ndio naye Yesu naye mhubiri leo atamaliza mangeretera yako, atamaliza magonjwa yako, atamaliza. Yuko Baba ninaomhubiri mahali hapa, anaitwa Jehova Shama, mwana wa Mungu. Ongereni watu kadhaa, chezeni kama akili hamna. Yesu yuaja. Haleluya. Haleluya. Unatembea huko hivi, tunafikiri maringo kwamba labda unataka kuongeza singibodi, kumbe umeumia. Tunasema dada ameumbika, kumbe ni mnani yule, kumbe umekisipae mwanangu, kumbe una kutu. Tunafikiri mama amekulandisha aliyekuzaa, kumbe kuna kutu. Leo sio na leo, yuko anayeondoa kutu, yuko anayeondoa ugonjwa, yuko anayeondoa, yuko anayeondoa, anaondoa mashetani, anaondoa uchawi, anaondoa ushirikina. Piga Yesu makofi, shangilia jina lenye power. Haleluya, liko jina, jina jema. Heri waliochagua jina jema. Yako majina kumbe sio mema, ila jina la Yesu ni jema. Kwa utakapolichagua jioni ya leo litakuwa jema, alafu na wewe utakuwa na maisha yaliyo mema. Kuna mtu Watu. Nisikiliza mama, umeramba vingapi mwanangu?
Alama zamba amefuta mdomo.
Unaweza ukaniambia faida mwenzako, nimekuwa dokta mwanangu, miaka 12 natumikia usiku. Yaani nikwambia hivi, yaani usichoelewa sasa na usiku wa giza umepeleka mbuzi leo iwe mwisho. Njoo hapa, atupeleki mbuzi hapa. Tunalo jina la Baba ambalo tukiliita hata leo litakufungua. Sema ameni, sema amina. Litakufungua. Siku moja nisikilize, nimeambia na bosi, bosi ambaye ndo wa miti shamba kama yule ulioenda kwa jana.
Ndio. Sawa.
Alafu ubaya wa waganga, ukimpeleka mke wako kwa mganga wa kienyeji umeliwa mwanangu.
Sawa.
Umeliwa. Asante mwanangu, barikiwe sana. Umeliwa. Yaani ukimpeleka kwa mganga mke wako akakaa siku moja, umeliwa. Alafu huyu ananiangalia sana, sema ameona wapi? Umeliwa. Yaani sikukopeshi, umeliwa. Hata ulipomtuma juzi umeliwa basi kujua. Yaani umeliwa kabisa mwanangu. Yaani kwambia umeliwa. Umeliwa. Umeliwa wako walioliwa. Alafu hawachelewi. Yaani wao wanafanya majaribio kwa mke wako. Anakwambia wewe unatakiwa ubaki ili umchukulie mume wako dawa baadaye. Toka mama na kenyewe pasipo kujua. Baadaye. Baadaye. Pu, pu, baadaye. Baadaye. Utatulia. Alafu huyo mume wako hata kama anatangulia kidogo, wewe dawa ile ni ya muhimu sana, uikamate wewe, utampa wakati mnalala. Pumbavu na nusu. Nisikilize wewe, nikutoa usamba, nikutoa usamba na ujinga. Ujue lazima majira yale yale mke wako apenda sipende, lazima aliwe mwanangu. Hiyo sikukopeshi, analiwa. Upendo sipende, analiwa. Na ndio maana mpaka siku moja ukajiuliza, mke wangu mbona uko hivi? Hivi hivi, kumbe ameliwa. Waganga ndivyo walivyo. Ndio maana hata leo anawe kwenye magorofa, alafu nasema nimemkuta mganga, amenigangua pale. Ndio maana hata leo wameungana na manabii wa uongo. Ukimtuma mke wako kwa nabii una shida. Hata naye niangalia ndiko likotoka juzi, amekupa udongo alafu amekulamba mwanangu. Nisikilize, nisikilize, kwa sababu nabii lazima sadaka yake ya kwanza. Nisikilize nabii, mahali popote ulipo, uwezo kanifunga kwa jina la Yesu. Hawa manabii ni wachafu, wala msiwafuate. Ndio maana wanatangaza, wanasema upako wa keki. Haupo upako kwenye keki mwanangu. Upako una jina la Yesu, upako una uwezo wa Yesu, upako una nguvu ya Yesu. Shangilia jina lenye paa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haupo upako kwenye alizeti, haupo upako.
Sema baba, sema, sema, sema.
Sikiliza. Siku moja naangalia nabii fulani, simtaji jina, utanichukia. Huyo huyo akasema, Bwana kwamba naangalia runinga hapo, akasema hivi, washirika akasema, abe na Bwana amesema na mimi sasa hivi. Washirika pa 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 pa. Washirika wasio na kwa na akili. Ndio maana washangaa na walokole wenyewe, utakuta yuko huko huko. Wewe acha mbwembwe hizo mwanangu, tulia, acha wenge. Unaona? Akamwambia hivi, Bwana amenionyesha nguo nyeupe nyeupe imetandikwa hapa. Nikamuuliza Bwana, nikasema nini Bwana? Akasema waambie watu wako watapita juu ya nguo hiyo. Nikasema halo. Akasema sasa Simwambie mtu mwingine, hiyo ni bahati ya kwako. Natangaza Ijumaa wote tunapita kwenye nguo nyeupe. Nikasema lo, watu hawana akili. Nguo nyeupe tunamfunika marehemu, alafu mtu anaenda kupita kwenye nguo nyeupe. Unanielewa hivyo? Yaani nguo nyeupe, mashuka meupe, tunafunika waliokufa, alafu wewe unapita kwenye nguo nyeupe hiyo hiyo, na washirika wakashangilia. Leo nataka nikwambie, ninazo habari njema. Biblia inaniambia inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jioni ya leo ukilichagua jina jema, utaona maisha yanakuwa sawa, utaona maisha yanakuwa salama, utaona maisha aisee, hata kama ulikuwa unatembea hivi, Bwana atakunyosha haraka. Tuko
Ndio, sawa.
waganga wafai, achana nao, hawafai.
Ndio, sawa. Kabisa.
Kalenga nisikilize, hawafai.
Hey. Ndio.
Hawa watu sio wa kuendea, hawafai hata kama wananisikia.
Ndio. Ndio.
Wana mabango yao kwenye miti ya nguzo ya umeme, wanasema ni babu fulani, alafu hapa mpenzi wako kama alipotea narejesha, alafu kama upati mapenzi na yarejesha. Wewe acha mbwembwe hizo. Yuko mmoja ninamtangaza Kalenga ambaye anarejesha hata ndoa kama zilikufa, hata kama ndoa zilikufa, yeye anarejesha. Shangilia jina lenye achana na vibati vya kwenye nguzo. Sikiliza neno la Bwana. Sikiliza. Hata hivi ninavyozungumza, wako wanasema, kwani nasema vibao vyetu? Nitavisema na lazima Bwana vipangue kwa jina la Bwana wa majeshi. Nisikiliza wafalme wa Kalenga, tumetumwa na Baba tuwaletee habari njema, tumetumwa na Jehova tulete habari njema, tumetumwa na Mwokozi tulete habari njema. Hizi habari ni adimu kuzikuta. Hizi habari huwezi ukazikuta kwenye baa. Hizi habari huwezi ukazikuta kwenye mabaa au kwenye mabanda ya mpira. Huwezi ukazikuta. Ndoa imekushinda, kamechukua kajamaa tu majuzi, lakini unasema wokovu, wokovu, nenda wokovu. Wokovu ni wa wadogo, ni wa wadogo wadogo. Mimi ni mtu mzima ninayehubiri hapa.
Ndio.
Sema amen. Ni mtu mzima mwanangu, nina watoto watano na wajukuu wawili, lakini ukiniangalia hapa, hata nikikoa kwako unaweza ukaanguka mara saba. Maana Bwana amenisitawisha, maana Bwana ameniweka sawa, maana Bwana yu hai, yu hai Yesu, yu hai. Sema amen. Haya, usifikiri tunahubiri watu ambao tumejaa degedege.
Hakuna.
Haipo hiyo. Sina kifafa mwanangu. Nimeoa 95. Wakati mwingine hapo hajazaliwa. Hesabia wewe mwenyewe nina miaka mingapi kwenye ndoa? Alafu niko strong. Niko strong. Hakuna ulanzi, hakuna vitimbi vya ulanzi, hakuna pombe hapa, hakuna sekenke, hakuna umalaya, hakuna dhambi hapa. Tumejaa upako wa Yesu, tumejaa nguvu ya Bwana, tumejaa uweza, tumejaa mamlaka, tumejaa utisho, tumejaa neema ya Bwana. Kuti bikoro ababikoromere, kuti bakonyofu, kuti batuju, kuti balemalema ifo ifo, ukuti balema tukabalema, tuli n'utwaja nenyumba n'amagari gobe tuli nago. Usifikiri kwamba hatuna kitu chochote. Nimekwambia akili kichwani, Yesu moyoni, alafu humu lazima nduruzi wemo mwanangu. Sema amen, sema amen. Na hao waliokuja kutoka Dar, usifikiri wamekuja masikini, wamekuja na ndururu zao, alafu watarudi na ndururu zao. Sema amen.
Habari zinampa kiuno.
Mungu anazipenda wanadamu.
Ndio unafikiri kutembea hivi ndio uhuni mwanangu? Huu sio uhuni mwanangu. Huu ni ushambo ulishapita na muda. Umeweka gazeti huko. Unafikiri wewe eti ndio yani ndio umepiga yani wewe yani umefaulu. Eh? Yaani hata mama yako anasema nina mtoto wangu wa kiume anaitwa Johanisi. Lakini unatembea hivi. Wanakuwa tunatembea hivi. Tunatembea, tuna miondoko yetu. Maana miguu iko special. Miguu iko sawa. Tunatembea kwa majivuno. Tunatembea huku tukisema Yesu ni Bwana. Tunatembea tunamfahamu aliyetuokoa. Mama, umebadilishwa vya kutosha. Iko neno jioni ya leo, nisikilize. Daudi anasema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele yote. Alafu Mithali anasema heri kuchagua jina jema. Yako majina sio mema, hata jina la mume wako sio jema, hata jina la Mwanjelwa na lenyewe hili sio jema, hata la kwako wewe la Petro sio jema, hata la Mwansasu sio jema, la Tweve na lenyewe sio jema. Liko jina moja imepita majina ya kifalme, inaitwa Jehova Sama, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ndiye anayepaswa kuheshimiwa, huyu ndiye anayepaswa kuokoa na kuponya. Unalingia jina hilo kwa sababu unaitwa Sofia, wanakuita mita safi, abe, unaanguka kabla Lebe, kwa sababu unakatizwa, hawasemi Rebeka, kwa sababu wanasema Lebe, abe, kwa sababu wanasema Lebe. Pole pole, Lebe, umelebeuliwa mwanangu. Hapo ulipo hapo ni uko kwenye ICU, bado tujaenda kipimo kinasemaje, bado hujaenda tu huko. Lakini nataka nikwambie, kabla hujaenda hospital, njoo kwenye hospital ya Jehova Shama, njoo kwenye hospitali hii imejengwa bure hapa. Ukija hapa unapokea upako bure, ukija hapa unapokea uzima bure, ukija hapa unapokea neema bure, ukija hapa wewe ni mzima, ukija hapa umekombolewa, ukija hapa Yesu ni Bwana atakusaidia. Tuko tuliosaidiwa, ndio maana tunahubiri pasipo wasiwasi. Na hawa wadau wasingesaidiwa wasingefika hapa. Watafute nini wakati hawajasaidiwa? Tunakuhubiria Yesu anayesaidia. Tunakuhubiria Yesu ambaye hata akina baba zetu hapa wametoka mbali naye. Angekuwa wasara akina Kalolo leo hii wangemwacha. Yesu hana hasara. Unafikiri na mimi nimeokoka 2002? Angekuwa wasara ningemwacha. Tuko safi. Nikikuletea kama mama kangu akapo fiti, maana kanaoshwa kila siku kwenye saluni ya baba. Alafu uzuri wa walokole, yani nikwambie, nikutamanisha, sisi tunalala mbinguni, tunaamkia duniani. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Piga Yesu, haleluya. Nataka tu ni wataarifu wachawi. Wanataka ni wataarifu wachawi wa Kalenga. Sisi kitanda chetu kiko mbinguni, alafu tunaamkia duniani. Ndio maana hata ukija usiku huwezi ukatupata, maana tayari tuko mbinguni. Tuko na malaika kwa jina la Yesu. Nasema amina kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Nasema ukiokoka leo Bwana atakulalisha, utalala mbinguni, utaamkia duniani. Sema amen. Na kutaarifu mchawi, wewe mchawi wewe. Ndio maana hatupatikani. Wewe unaelewa tu Mwanjelwa yule anaingia pale. Nifuate baadaye. Kama utaniona.
Hayupo.
Yaani unajisumbua.
Hapa haikulindi, imekudanganya, inapumua kama chura. Hamuna, imekuletea tu uzito. Unavaa kusiketi mpaka lenyewe liko hapa. Hatuvai hirizi, tunamvaa Yesu. Hatuvai shanga viunoni, tunamvaa Yesu. Hatuendi kwa waganga, tunaye dokta mmoja anaitwa jina lake Yesu Kristo. Haturogeki, usema amina. Haleluya, haturogeki. Leo ni kumalizia, nataka nimalize niombe na wewe. Zimehubiriwa habari za uponyaji. Siku moja nataka nikwambie hivi, hili jina ni la ajabu sana, ni jina kubwa. Siku moja mwanafunzi mmoja akiwa amekufa kwenye chuo, sijui ni sekondari iko Ifunda pale. Wanangu akasema, mama, wapi unaenda? Akasema mwanangu ana siku 4 hajapumua, amekata moto. Mama ametoka Morogoro. Washirika wangu wakasema, mama, tukupe taarifa njema. Akasema nipeni. Akasema ni wale wale hao hao hivyo hivyo, nielewe. Ndipo mama amevaa hao hao hivyo. Alipovaa wakamwambia, wakasema uko tayari tukupeleke kwa baba? Akasema niko tayari kama atanikubalia sasa kulala kwake. Akasema baba anapokea watu wa kabila zote, Wandengereko, Wahiti na Wanyakyusa na Wandali na Wahehe na Wamasai, wote baba anapokea. Nataka nikueleze habari za huyu ninayemsema. Huyu sio mjomba, huyu sio shangazi ninayemsema hapa. Angekuwa shangazi ningemwacha kumhubiria. Angekuwa babu ningemwacha, babu wa Liliondo ningemwacha kumhubiria. Wako walioenda kwa babu wa Liliondo hawakufanikiwa, lakini walioenda kwa Yesu wamefanikiwa. Piga Yesu makofi, haleluya. Ndipo wakamleta usiku, wakaingia naye saa 3. Wakanipigia simu wakasema, baba, tuna mtu tunakuja naye, tuna ugeni. Wakaingia saa 3 kwenye bajaji. Binti amekufa siku 4. Nisikilize, kwa waganga nilisumbuka sana, nilijaribu kufufua watu waliokufa hawakufufuka, lakini nisikilize, nilipokuja kwa Yesu watu wanafufuka. Piga Yesu makofi, haleluya. Watu wanakuwa hai, na sio huyo tu, nitakueleza ukuu wa Yesu. Itakeleza sema amina, haleluya. Piga Yesu makofi, haleluya. Ukuu wa Yesu jinsi ulivyo. Yesu ni mwema, ndio maana tumwachi, tukimwita anaitika. Amesema niite, nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua, yaliyokuwa yamefichama utayajua mwanangu. Tunayajua hata ya wachawi tunayafahamu. Mchawi anajiandaa kuja kuturoga, tayari tumefahamu. Alafu tunamzomea, tunasema huyo huyo, hiyo huyo huyo. Wanapanga vifaa tunawaona, wanapanga mabunduki tunawaona. Ndipo wakamshusha kwenye bajaji, wakamwingiza ndani. Nikasema mama, ili jaribu kwangu, Yesu anisaidie. Huyu mtu ni kama amekufa. Mama wa nani amekamatwa na degedege. Nikamwambia mama, tulia, umefika kwenye hostel, hostel ambayo haina gharama, ina upako wa Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niwahubiri habari njema waliofungwa kwenye magereza wapate kufunguliwa. Ayayayayaya, ayaya, piga kelele sema amina. Wapate kufunguliwa. Huyo ndiye ninayemhubiri, hajafa bado, yu hai. Twende, Yesu wako yu hai, hajafa. Ndipo nikamwambia mama, chukua mkeka, Wakamlaza sebuleni. Nilipomlaza wanangu, nikawauliza, hii ndio mlichokileta? Akasema ndio baba, tumekuamini, Yesu lazima atafanya. Akasema okay, hamna shida. Wakamlaza. Nikampigia mama mmoja, nikamwambia mama, njoo usiku huu, njoo. Akaja pale, alipokuja nikamwambia kamata miguu. Mama mchungaji, weka mkono wako kwenye tumbo, lazima Bwana atende. Ninamhubiri wanakalenga, Mungu anayetenda. Hata hapo kama ulibaki mifupa, Yesu atarejesha nyama. Ndivyo Yesu wetu alivyo. Hata unayenisikiliza kwenye nyumba yako umesema siendi pale, mimi siendi, lakini haya ninayozungumza yanakupata, na kwa jina la Bwana Yesu akufungue, uwe mshirika pale kwa jina la Yesu aliye hai. Ndipo nikaanza kumwita Jehova, nikamwambia Bwana, ili wewe ulifufuka ili ufufue waliokufa. Nikamwambia Bwana kwa jina la Yesu, nikaita Bwana jina la Yesu. Sikuita mpendwa, sikuita keki, wala sikuita mafuta, sikuita vitambaa. Yupo Bwana wa vitambaa, yupo Bwana wa udongo, yupo ukimwita na jibu. Nikaita, Bwana akaniambia acha kuomba mara moja, tulia. Nikaacha wenge mwanangu, nikatulia, nasikilizia, maana Bwana mkubwa amesema acha wenge, tulia. Nikatulia, nikamwambia mama mchungaji, tulia. Tumeambia tutulie, dinga kizoza, lazima njemba ziache. Nikakaa. Bwana akasema si wakati wa kuomba. Nikamwambia ehe, nifanyeje? Akasema muulize aliyemleta, jina lake huyo anaitwa nani? Nikamwambia mama, hey, binti yako anaitwa nani? Anaitwa fulani. Nikasema okay. Niliposikia jina nikamwambia baba amesema anaitwa fulani. Akasema si wakati wa kuomba, ni wakati wa kuita. Unamwita hilo jina. Kuna sehemu amefungwa, unakataa hapa, kuna sehemu amekufunga na minyororo. Unakataa, unasema warokole ni washamba. Kuna sehemu umefungwa. Sisi sio washamba, sisi ni watu werevu. Haleluya, tuna elimu zetu. Hata kama unatukadiria unasema wasio darasa la saba, oho, tuna maroko to masebe kanto ramaita masembe riteria pukandomo remenemenemenama solomo pe marianda makuta. Haleluya, nimewapiga chenga wachawi. Uliyemaliza form 6 umenielewa? Anahubiri lakini hajasoma. Umenielewa? Hapo umetoka duza mwanangu. Ndipo nikamuita. Nikasema fulani njoo. Fulani njoo. Fulani njoo. Nikasema baba nimechoka kuomba, naita mara ya mwisho. Fulani. Fulani. Fulani nakuita njoo. Binti akasema pa. Shangilia jina la Power, shangilia jina la Power, shangilia jina la Power, shangilia, shangilia. Yule mama wa nani yule akaanguka degedege kwa chini. Baba nifanyeje? Nikasema hapa Bwana ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inuka usimame mahali ulipo. Hizi ni habari za mjini. Inuka, mshike mwenzako mkono alafu unasogea. Naomba praise team tuimbe tenzi huku. Tayari tayari, pamoja na wewe. Yesu yupo, ndiye muweza wa yote.
Bwana na waje.
Kwa jina la Yesu, imba pamoja na praise team. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Koramayata. Shatakatakaramashike. Bwana asante kwa jina la Yesu.
Wetu pia na tumtii
Sikilize, asante. Wanaitwa wanawake, wanaitwa wanaume, wanaitwa vijana, wanaitwa mabinti, wanaitwa wababa, wanaitwa wamama. Yote hayo ni wewe tu ndiye uliyefanya. Naam, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ho kasakataritoyata he rita masobinaya kanda kodinasokotariatabasakapa rebesatapakasaka rakatekemakusakataya. Ninawaamuru enyi pepo, jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru kwa uwezo wa jina la Yesu lipitalo majina yote, na mkamwachia yule mama kwa jina la Yesu. Mkutane na moto wa Yesu Kristo aliye hai. Kutana na moto kwenye kifua na kwenye macho na kwenye nywele kwa jina la Yesu, na kwenye visigino na kwenye tumbo na kwenye kiuno kwa jina la Yesu. Achia ndoa ya mama yule kwa jina la Yesu Kristo. Ewe jini mahaba, ninakuamurisha sasa kwa moto na kwa roho, ninakukemea kwa jina la Yesu. Achia ndoa, achia ndoa ile, achia kwa jina la Yesu. Ninakuangamiza kwa moto na kwa roho katika jina la Yesu Kristo. Toeka kwa moto. Nakemea pepo, nakemea falme, nakemea mikataba, nakemea miungu yote kwa jina la Yesu. Lazima ikuachie kwa moto na kwa roho, lazima ikuachie kwa moto na kwa roho. Haya pepo, mahali popote ulipo, ninakufumua. Haya pepo, mahali popote ulipo, ninakuangamiza na kutumia moto. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Achia mara moja, achia mara moja, kuachia mara moja kwa moto, kwa jina la Yesu. Yesu, najua umenisikia. Teremsha mkono wako ukiwa umefumba macho yako. Kigoma kufumba leo, ipo siku utafumba ya macho, na kabla hazijaja siku zako mbaya, siku za manyanyaso, siku ambazo utafunga kinywa. Uliwaambia wakakuitie mchungaji Tweve, wakakimbia wana ukoo wako ukiwa kwenye hospitali ya Ipamba, lakini Tweve anafika kinywa kimefumba. Wanauliza ni nani aliyekuwa anaita, anasema ni huyu hapa amelala, alikuwa anakuhitaji sana, lakini kinywa chako kimefumba. Ina maana neema imefungwa kwako. Laiti leo uhai, neema hii iwe pamoja na wewe, ikuokoe. Yesu anasema nalikuja ili kutafuta kilichopotea. Wewe ndiye uliyepotea. Tulikuwepo tuliokuwa tumepotea, Yesu akatutafuta tukakubali. Kubali jioni leo kwa jina la Yesu. Wao wanasema niko tayari mchungaji, natamani nibadilishe maisha yangu niokoke. Inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Na mkono wako juu, asante. Na mkono wako juu, na mkono wako juu, asante. Na mkono wako juu. Wahudumu wa mkutano, angalia mikono hii, nataka niombe na watu hapa. Asante, asante. Hatua, njoo niombe pamoja na wewe. Njoo pamoja na wewe. Njoo pamoja, niombe pamoja na wewe. Aibu hiyo kaburini, utaenda peke yako. Peke yako. Peke yako utaenda. Peke yako. Binti uliyevaa koti jekundu, sio unielewa, sio kunielewa. Yesu anakutafuta, ipo saa hata John atakukataa. Atasema sikujui. Atasema sikujui. Njoo binti nikuombee, niombe pamoja na wewe. Njoo. Watoto naomba kama kuna watoto waweke hapo nyuma, lakini watu wazima wapite mbele. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Iko jina la Yesu. Njoo. Njoo, usiogope. Iko nguvu ya Mungu. Uko uwezo. Okoka leo.
Narudi
Saa itafika. Biblia inasema atakuwepo watu wawili wakiwa wanasaga ngano, lakini mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Kaburini utaondoka peke yako.
Hautaenda na mume wako wala rafiki yako atakuacha, atasema simjui. Leo sio na leo, kubali kwa injili hii. Asante. Omba niombe na watu hawa. Kwa mtu mmoja awe na maiki. Asante. Mmoja achukue simu ya huyo binti. Leo nikupokee uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natamani Yesu unitoe kwenye nguvu za giza, unihamishe nije kwako, niwe mtoto wako wa kupendeza, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukataa ewe shetani na kazi zako, toka kwangu katika jina la Yesu. Ninaomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Nisaidie Yesu, nishike mkono, uniokoe. Asante kwa kuniokoa. Amen. Nataka niombe pamoja na wewe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, by force, by fire, by force, by fire, get out kwa jina la Yesu. Get out kwa jina la Yesu. By force, by fire. Ninaamuru, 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 naamuru, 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 naamuru. Falme za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Falme, jina la Yesu. Falme za giza kwa jina la Yesu. Pigwa, pigika. Ninapiga maroho machafu, roho mbaya kwa moto, kwa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa, pigika.
Fungua sasa.
Pigwa, nakufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Nakufungua kwa jina la Yesu. Nakufungua kwa shaka.
Haya,
Kwa jina la Yesu.
Anza kuwacha.
Ninaachilia uwezo. Nguvu yako Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka mwache.
In the mighty Jesus.
Toka mwache. Mwache kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Toka mwache. Toka mwache.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mary
Huwezi kumtesa. Huwezi kumtesa. Kwa jina la Yesu. Fire.
In the name of Jesus. Moto, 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 moto,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kama roho inayokamata watoto, kwa jina la Yesu, maroho yaliyoshika watoto, acha, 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 acha watoto, acha watoto, acha watoto, achia, acha watoto, wacha watoto hawa, wacha watoto hawa.
Jesus' name. Jesus. Atakayemwambia hapa akutane pale, mchungaji mmoja ende pale azungumze na huyu binti huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Peleke pale mhudumu, naomba una huyu hapa binti aende pale